Mkoani Dodoma ambako serikali imewataka wakuu wa mikoa kutekeleza maazimio yaliyofikiwa mwaka 2014 ya kuzisimamia halmashauri kutenga maeneo kwa ajili ya shughuli za kilimo kwa vijana ili waweze kujiajiri kupitia sekta ya kilimo baada ya kupatiwa elimu ya ujasiriamali na mitaji. Kauli hiyo imetolewa mjini Dodoma na naibu waziri wa ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana na ajira, Anthony Mavunde katika mkutano uliowashirikisha vijana wa taasisi mbalimbali na wadau wa maendeleo. Mwandishi wetu Victoria Patrick ana taarifa zaidi kutoka makao makuu ya nchi mkoani Dodoma.
Shirika la Kazi Duniani ILO pamoja na ubalozi wa Sweden limewakutanisha vijana wa kada tofauti mjini Dodoma kwa lengo la kuwajengea uwezo kiujasiriamali na kubadilishana uzoefu, wakiwemo wale waliopatiwa nyenzo na mashirika ya Umoja wa Mataifa. Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Vijana, Kazi na Ajira, Anthony Mavunde anaelezea mikakati ya serikali baada ya wadau wa maendeleo kuwajengea uwezo vijana wa Kitanzania.
Kwa dhumuni kubwa la mkutano huu ilikuwa ni kuwashirikisha vijana wote kwa pamoja wa makundi tofauti tofauti, na wengine wajifunze kutoka kwa vijana wengine ambao wamefanikiwa katika shughuli mbalimbali na sisi ambazo zilikuwa chini ya Umoja wa Mataifa. Sisi pia tumetoa maelekezo yetu na maagizo yetu kwa kuendelea kusisitiza kwamba kwa halmashauri kuendelea kutenga maeneo maalum kwa ajili ya shughuli za vijana hasa kilimo, na hivi sasa imeonekanika mwamko umekuwa mkubwa sana kwa vijana kufanya shughuli za kilimo, lakini bado wamekuwa wakitatizwa na changamoto kubwa sana ya upatikanaji wa maeneo. Mwaka 2014 Novemba, wakuu wote wa mikoa walikutana Dodoma hapa na ikawekwa azimio ya kila mkoa utenge maeneo maalum kwa ajili ya shughuli za ujasiriamali za vijana. Kwa na leo nimeendelea kusisitiza kwamba maeneo haya yatengwe ili vijana wengi zaidi waweze kupata fursa ya kwenda kufanya shughuli za kilimo na kuweza kujiajiri.
Naye balozi wa Sweden nchini Katarina Rangnitt amesema tayari walishawasilisha azma yao ya kuendelea kukuza soko la ajira kwa vijana nchini kwa kuongeza uzalishaji kupitia sekta ya kilimo. Hawa ni baadhi ya washiriki wa mkutano ambao ni vijana wanufaika.
Tumeweza kufundisha zaidi ya vijana 67 ambao wameajiriwa katika maeneo mbalimbali na wengine tunafanya nao kazi. Lakini tunaona pia tunapata faida kwa sababu vijana sasa wanapata ajira rasmi
kupitia mashirika haya, kwa sababu yameweza kutujenga katika nyanja za kielimu, kwa sababu naamini kwamba bila elimu huwezi kusogea mbele. Kwa hiyo yameweza kutupa elimu ya kutosha ili tupambane na soko kubwa ambalo tunafahamu tuko nalo kwa sasa. Kwa hiyo sisi kama vijana, elimu ambayo tunaweza kuipata na kuunganishwa katika asasi mbalimbali, kukutana kama vijana, kuona kwamba tunawezaje kulitokomeza ili wimbi la ukosefu wa ajira.
Baadhi ya vijana hawa walionufaika na uwezeshwaji wamekiri kubadilika kifikra kupitia fursa zilizopo upande wa kilimo.
Tuna uwezo wa kutengeneza ajira ambazo zikatuweka katika mahali pazuri na tukaajiri watu wengine. Katika mfumo kama tulioonyesha hapa, vijana wa kijijini wanapata ajira humu na sisi wa mjini tunapata ajira humu.
Kwa hapa tumekuja kwa ajili ya uwekezaji wa kilimo cha umwagiliaji cha mapapai. Kwa jinsi ninavyoweza kuwashauri vijana ni kwamba tujitahidi kuendana na serikali yetu ya awamu ya 5 inaposema kwamba swala la hapa kazi tu.
Kupitia ushirika wetu wa vijana kutuendeleza ni mzuri kwa kututoa umaskini, hasa kwa kuangalia mbeleni tunakoenda.
Wadau hao wa maendeleo pia wamepata fursa ya kuwatembelea vijana mbalimbali katika makundi ya uzalishaji mali kupitia mfuko wa wadau wa maendeleo. Mimi
Ni Victoria Patrick huyo na taarifa.